Karibu sasa, hii ndio sehemu muhimu kuliko zote zote zote. Hizi ndio unajifunza sasa fingering, jinsi ya vidole kuflow. Sikiliza kwa makini. Kwenye tunapopiga vinanda, mambo ya kodi nimesha kufundisha. Kuna jinsi ya vidole vinavyo flow. Kwa hiyo kuna aina za fingering ili uweze kupiga mziki uliojiunga mwanzo mwisho. Mziki uwe bonds, nota ziwe bonds. Sasa aina hii ya mziki huwa inaitwa legato, legato technique of playing. Kwa hiyo unakuwa unapiga mziki uliojiunga sana. Hamna nota inayoachwa hata pigo. Kama ni mapigo mawili yatasikika mawili, kama ni moja itasikika moja, kama ni nusu robo utasikia vile vile. So unapiga afu nota yaani hujapiga ile nota vizuri. Inatakiwa uipige kabisa isikike ili mziki ujiunge mwanzo mwisho. Mfano tu nakupa tu mfano kwanza. Karibu, hiyo ilikuwa tu mfano. Umeona hapo sijaacha hata kinafasi, yani kinanda hakipumui. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tunachoendelea nacho ni kujifunza hizo aina. Kwanza kuna aina tatu za kupiga legato, mziki ujiunge mwanzo mwisho. Ya kwanza huwa inaitwa finger substitution. Finger substitution hii unakuwa unapiga kinanda, ukishapiga kile kidole ambayo vishapiga vina repress, yani inaitwa tokankae hiyo. Hivi ili mapigo ya uweze kuendelea mbele, maana bila hivyo kinanda ingekuwa ni ngumu sana. Mfano umepiga labda hivi, unataka uende mbele, kwa hiyo inabidi huyu alipress atoke ili akae yule, toka nkae. Zipo aina nyingi sana ya kupiga hizi fingering. Kwa hiyo kwenye hizo fingering, kwanza kuna finger substitution ndio kama nilivyokuonesha. Kuna nyingine inaitwa, kuna substitution, kuna fingering substitution, alafu nyingine inaitwa crossover. Crossover yani unakuwa unapita juu ya bata nyingine, hasa hii ni kwa dole gumba hili. Mfano unatoka hivi au umeona eh? Yaani kidole hiki kinapita juu ya chini ya vidole vingine, alafu hivi virefu vinapita kwa juu. Au mfano ukiwa umeona eh? Hiyo ni crossover. Alafu kuna nyingine inaitwa glissando. Aina hii ya fingering kwa jina lingine tunasemaje? Yaani kidole kinakuwa mrudio mrudio, kidole kinapiga zaidi ya mara moja. Mfano ukitoka kwenye fa kwenda do, mfano unaona kidole gumba kinavyofanya eh? Kwa sababu gani glissando inatokea? Ni kwa sababu vidole havitoshi, vidole ni vifupi, kwa hiyo lazima ijitokeze. Kwa hiyo pia hii ni aina ya fingering utakutana nayo. Mfano nahisi umenielewa. Hizo zote hizo ni technique ambazo tutazitumia humo ndani ya aina tatu ya fingering. Kwa hiyo tutaanza na ya hii ya finger substitution. Lazima ujue vidole vinaondoka toka nkae. Hii ndio itakusaidia. Sasa tutapiga ya namna nyingi mpaka octave. Tutaanza kwa kuruka batani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 8 ni octave, tutapiga na vidole vyote. Tunaanza ya kwanza kabisa, inakuwa hivi, unaruka batani moja, mkono wa kulia inakuwa hivi. Umeona eh? Naruka batani moja moja. Kidole gani kinapumzika? Ni hiki kidogo. Alafu ukirudi, mfano labda turudi nyuma. Ulivyo Panda ndivyo utarudi vile vile. Tukija mkono wa huku kulia, tutaruka hiki kidogo kidogo, kitapumzika. Kwa hiyo tutaanzia hiki do na mi, tutaanza hivi, tutatoka hivi, vitakuja hivi. Ukirudi ukipanda tena, yaani hii inakusaidia unapiga unamaliza yale mapigo yote, sio unapiga alafu unarukaruka hivi. Ule muda wa kuinua inua hivi nota zinakuwa zinakosa ile thamani yake. Kwa hiyo tumeruka kimoja kimoja hapo. Tuunganishe mikono yote miwili kwa zoezi hilo, itakuwa hivi. Tena zoezi hili utakutana nao kwenye nyimbo mbalimbali. Mfano ukipiga wimbo kama ule unaitwaje ule, Bwana twakuomba upoke, kuna sehemu inaenda hivi. Kwa kila aina ya fingering utakutana nao kwenye nyimbo, ndio maana nakufundisha technique zote. Baadaye hapa tunajifunza kuruka ngapi? Mbili. Mbili inakuwa kinachopumzika ni kidole cha katikati kwenye hizi zinazofuata. Sasa inakuwa hivi. Huo ni mkono wa kulia. Wa kushoto inakuwaje hivi? Tunaanza cha tano na cha pili. Inaitwa toka nkae substitution. Kwa hiyo pia unaweza ukanani ukaunganisha huku na huku, huku na huku, itakuwaje? Unaweza ukamaliza batani zote hapo na kuonesha tu mfano. Fingering hii ya kuruka viwili viwili utaikuta kwenye nyimbo mfano za Fazakayeta, wimbo kama ule ulitukuzeni jina la Bwana la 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 dan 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 la la. Pia utakutana nao kwenye nyimbo kama ule wimbo unaimbaje ule ya basi, nikikumbuka nitakuelezea zote, tutazisolve utaziona vizuri. Kwa kama umeshaelewa zoezi hilo, tunaendelea zoezi linalofuata. Tunaruka ngapi? Tatu. Hapo tunakuwa tunatumia finger ile ile, kinachopumzika ni cha katikati. Kwa hiyo huku itakuwa hivi. Tatu tumeziruka, moja, mbili, tatu.
Tukirudi huku itakuwa vile vile kidole hiki na hiki. Ulivyoenda unarudi vile vile. Tuchanganye sasa mikono yote. Hiyo ilikuwa kuruka tatu, turuke nne, itakuwa vile vile, kidole kinapumzika cha katikati. 1 2 3 4. Kwa hiyo itakuwa tukienda tena, umeona inakuwaje? Tunaruka nne. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukitaenda hivyo utaenda na mkono huu mwingine. Tunaruka ngapi? 1 2 3. Ni tatu, nilikuwa nakosea. Ni tatu hapo nilikwambia naruka nne, nimekosea. Kwa hiyo tatu inakuwaje? Ukichanganya twende nne. Nne itakuwaje? 1 2 3 4. Do na la. Tumeruka nne. Ukiruka kuanzia saba, ukiruka kuanzia tano sasa. Yaani tunazoongelea ni zinaitwa interval, yani ambazo unaziruka mpaka ufikie hiyo unayoenda nayo. Hizi nyingine unakuwa unapiga kama mfumo wa octave, yaani unapiga na dole huyu na huyu. Mfano kwenye hii ya kuruka tano, hii unaweza ukaenda kwa hii ya hivi, kidole hiki na hiki kinapumzika cha kati, na huyu pia anapumzika. Kwa hiyo inakuwa hivi, vidole viwili vinapumzika, yani na huku na kuendelea. Ukichanganya mikono itakuwaje? Na kuendelea. Tunaenda ya mwisho kabisa. Zote unaenda hivyo style ndio kufundisha. Nyingine hii sasa ni ya kuruka ngapi? Hii ni octave. Octave inamaanisha unapiga hatua 8. Inakuwa hivi, mkono wa kulia huku utashika 8 hivi labda. Hii mkono inatakiwa uwe fixed, unapiga sehemu moja, yani hukunji kunji. Ukirudi Hii usiinue mikono juu. Ukiinua hivi unapoteza mapigo, lakini ukipiga hivi karibu, hata kama yatapotea lakini sio mapigo mengi, kwa hiyo itakuwa inasikika. Hiyo ni mbili kabisa, kama ni pigo moja nusu itakuwa inasikika. Huku nako utaenda hivyo hivyo kadhalika. Ukichanganya yote ndio inakuwa hivi, labda mfano huku. Hapo tumemaliza jinsi ya kupiga aina hiyo ya fingering. Tutaendelea na kipindi kingine kinachofuata, utaona jinsi ya kupiga aina nyingine. Hiyo ilikuwa ni finger substitution, jinsi ya kutoa vidole toka nkae hiyo fingering. Karibu sana na vipindi vinavyoendelea.